Tusalie na maswala ya elimu, mtazamaji, ambapo waziri wa elimu ama wizara ya elimu imeweka mikakati ya kuboresha maswala ya kifedha katika vyuo vikuu nchini ikizingatia ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu. Akiongea katika kongamano la Biennial Kenya Universities Funding, Waziri Machogu amesema kwamba upungufu wa fedha unaongezeka na unamaanisha kwamba madeni yatazidi kuongezeka na uharibifu, na hali hiyo itaathiri elimu. Mwanahabari wetu Fatma Bugu anaarifu.
Wizara ya Elimu imeweka bayana uwepo wa pengo linalohitaji kuzibwa kama njia mojawapo ya kuhakikisha matatizo ya kifedha ya vyuo vikuu yanapata suluhu.
Like last financial year was not able to give 32% and hence the kind of problems we have in university. But we also asking universities to come up with innovative ways which they can also be able to generate income.
Idadi ya wanafunzi wanaopania kujiunga na vyuo vikuu imekuwa ikiongezeka tangu mwaka 2017 huku kukikosa kuwepo na ongezeko la fedha za vyuo vikuu kutoka kwa serikali.
The growing deficit only mean that the pending bills will continue to grow, thereby worsening the current problems. Unless the problem is addressed, as a matter of urgency, our universities will face difficulties existing as going concerns.
Katika mwaka huu wa kifedha, vyuo vikuu vya umma vilifaa kupata mgao wa shilingi bilioni 71, lakini mgao uliopitishwa ni bilioni 44 ukiwa umepungua kwa shilingi bilioni 27. Katika mgao wa vyuo vya kibinafsi, mgao halisia ulikuwa bilioni 18 huku mgao uliopitishwa ukiwa bilioni 3. Mgao huo ulipungua kwa bilioni 15.
As of now, we are indebted to the tune of 56 billion money which has accrued over the years. Of course, this sort of state of affairs is a great threat to the universities.
Serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu inapania kuanzisha mikakati ya kutafuta suluhu ili kurahisisha elimu ya vyuo vikuu.
We are working on establishing the National Open University of Kenya in an effort to make university education more affordable, accessible, and attainable to all students.
Sasa Wizara ya Elimu inafuatilia usajili wa sekondari junior hasa katika kaunti za Kilifi na Kwale ambazo zimerekodi asilimia 30 ya idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule hizo. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.